Without water, we cannot survive.
Ni wanafunzi wakiwa darasani kwa uchangamfu wakijadiliana na mwalimu wao kuhusu umuhimu wa maji katika maisha ya kila siku. Nje ya darasa lao kunaonyesha wazi hali ya ukame ilivyo ya kutisha. Ardhi imekauka na miti michache tu imebaki na ukijani. Kabla ya UNICEF kwa kushirikiana na jamii na serikali kuingilia kati, hali ya kukosekana kwa mvua imesumbua maisha ya wakazi wa hapa, ikiwemo upatikanaji wa elimu kwa watoto wa jamii hii ya wafugaji, kama asemavyo mwalimu mkuu msaidizi Wasula Samson Isaia.
We have around 146 girls and 200.
Tuna takriban wasichana 146 na wavulana 200, jumla wanafunzi 346.
Find out that most of the pupils look after the domestic animals.
Unagundua kwamba wengi wa wanafunzi wanachunga mifugo.
So during the drought like this, you find they also move with those animals to where they have gone to graze.
Kwa hiyo wakati wa ukame kama hivi unakuta pia wanahama na wanyama hao kule walikokwenda kulishia ili wawachunge. Kwa hivyo tunajikuta tuna wanafunzi wachache darasani.
So you find that we have few pupils in classes.
Ili kutatua hali hiyo, UNICEF ilitoa msaada wa kifedha na kiufundi kuchimba kisima cha chini ya ardhi na kuweka mfumo wa kupandisha maji kwa kutumia nguvu ya nishati ya jua, na pia ujenzi wa upanuzi mpya wa bomba hili ili kuunganishwa na miundombinu iliyopo ya usambazaji wa maji. Takribani watu 6,200 wakiwemo wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Daley na kituo cha maendeleo ya awali ya watoto ECDC wanapata huduma ya maji salama. Aidha, zahanati moja ya afya ina huduma ya maji salama. Osman Aden Abdi ni naibu mkurugenzi kitengo cha ufuatiliaji na tathmini, idara ya maji ya kaunti ya Garissa, anasema.
The benefits are many. So the moment we had the borehole,
Faida ni nyingi. Wakati tulipopata kisima, hali ya hatari katika suala la wanyamapori imepungua.
the aspect of the danger in terms of the wild animals has reduced.
Unyanyasaji wa kijinsia pia umepungua kwa sababu kioski hiki cha maji kiko mahali pa wazi sana.
Gender-based violence has also reduced because this water kiosk is located in a very open place.
Tuna bahati sana kwa sababu umbali ni kama mita 50 tu hadi mahala pa maji.
We are very lucky because the distance is just about 50 meters to the water.
Inaokoa muda linapokuja suala la masomo.
It saves time when it comes to classes.
Unajua, katika maeneo yetu ni kukavu sana na joto sana.
In our areas, it's very dry and it's very hot.
Kwa hivyo tunawaruhusu wanafunzi kupata maji kila baada ya dakika 30 badala ya kurudi nyumbani.
So we allow pupils to access to water after 30 minutes instead of going home.
Kuna maeneo kadhaa ambako UNICEF kwa usaidizi wa serikali ya kaunti imeweka mitambo ya nishati ya jua.
There are a number of sites that UNICEF, with the help of the county government, did solarization.
Baada ya kisima hiki kilichimbwa na kuwekewa nishati ya jua, hakuhitajiki gharama zaidi, ili kwa muda mrefu jamii ziweze kujikimu zenyewe.
By the time this borehole was drilled, solarization was done, it requires no cost. So that in the long run, communities are able to sustain themselves.
Kufikia Novemba mwaka 2022 katika kaunti ya Garissa, UNICEF tayari imesaidia ukarabati wa mifumo 21 ya usambazaji wa maji na kufikia jumla ya watu 92,279 wanaopata maji salama.